Sisi sote tunahitaji msingi ambapo tunaweza kujenga maisha yetu. Tusome Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Hapa Yesu anafundisha watu. Anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sisi sote tunahitaji msingi, mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo. Na unaweza kuona watu wengine ambao hawajajenga maisha yao juu ya Yesu Kristo. Na labda wakati wa jua maisha yao yanapendeza, yanaonekana vizuri, lakini mafuriko yatakuja na kutakuwa na changamoto ambazo zitawasababisha kuanguka, kwa sababu Yesu ndiye njia pekee kwa ajili ya wokovu wetu. Na pia kuna mstari mwingine, huu mstari ni katika kitabu cha Mormoni, katika Helamani sura ya 5 mstari wa 12. Hapa Nabii Helamani anawazungumzia watoto wake na anasema hivi: na sasa wana wangu, kumbukeni kwamba ni juu ya mwamba wa mkombozi wetu ambaye ni Kristo mwana wa Mungu, kwamba lazima mjenge msingi wenu, kwamba Ibilisi itakapotuma mbele pepo zake kali, ndiyo mishale yake katika kimbunga, wakati mvua yake ya mawe na dhoruba kali itapiga juu yenu, haitakuwa na uwezo juu yenu kuwavuta chini kwenye shimo la taabu na msiba usioisha, kwa sababu ya mwamba ambao juu yake nyinyi mmejengwa, ambao ni msingi imara, msingi ambao watu wote wakijenga hawataanguka. Kwa hiyo mimi naamini maandiko haya ni ya kweli kabisa. Na sasa hivi ni usiku, nilikuwa najiandaa kulala na nilianza kufikiria hivi kwa sababu nafikiri ni kitu cha muhimu sana. Inabidi sisi sote tujenge msingi wetu juu ya Yesu Kristo. Na pia tufundishe watoto, vijana, watu wote kufanya vivyo hivyo. Kwa sababu tusipofanya hivyo, watu wataanguka, kwa sababu watakuwa wanafuata maneno na mafundisho ya kibinadamu, mafundisho ambayo hayataweza kuwawezesha kurudi kwa Mungu na kuishi naye mbinguni. Kwa hiyo ndio nilitaka kushiriki. Nina matumaini kwamba ujumbe huu unaweza kubariki angalau mtu mmoja na kwamba Roho Mtakatifu ameweza kukufundisha. Mimi si mwalimu mkamilifu, ila ninapenda tu kusoma neno lake kwa sababu najua neno la Mungu ni uzima, na Roho Mtakatifu ataweza kulitumia hilo neno kukufundisha wewe. Na kama Yesu alivyosema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Roho Mtakatifu atakukumbusha neno wakati utakapolihitaji. Yaani labda siku moja utakumbuka umuhimu wa kujengwa juu ya msingi wa Yesu Kristo kwa sababu ya mistari hii katika Biblia na kitabu cha Mormoni. Kwa hiyo muwe na siku njema, mbarikiwe sana.